Ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango harakishi na shirikishi kwa jamii unaolenga kufikia malengo ya utoaji wa chanjo kwa kila mkoa na kila halmashauri nchini. Ndugu zangu, niseme wazi, nimepewa na Rais Samia Suluhu Hassan dhamana ya kusimamia afya za Watanzania, na nataka niseme kwamba bado tunao ugonjwa wa korona nchini kwetu. Korona bado ipo, Uviko 19 bado upo, lakini Mheshimiwa Makalla amesema vizuri, ugonjwa upo, lakini tunaowaona katika hospitali zetu ambao wanateswa na ugonjwa huu hadi kufikia kuwekwa katika mashine za oksijeni na ventilator ni wale ambao hawajachanja. Kwa hiyo, kwa sababu ugonjwa wa Uviko 19 bado upo na kwa sababu ipo hatari au tupo katika tishio la kupata wimbi la tano la mlipuko wa Uviko 19, ndiyo maana pia leo tunazindua mpango huu wa Global Vax ili kuweza kuwatayarisha Watanzania kupambana na wimbi linalokuja la Uviko 19. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumepita katika mawimbi manne ya Uviko 19, na kama Wizara ya Afya tunaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa ugonjwa huu duniani. Nadhani mkifuatilia vyombo vya habari katika kipindi cha wiki 5 zilizopita, kuna ongezeko kubwa la wagonjwa wa Uviko 19 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, hususan nchi za kusini mwa Afrika. Afrika Kusini imeripoti visa vipya 186,254 ikilinganishwa na wiki 4 zilizotangulia ambapo kulikuwa na visa 47,429. Naomba nirudie hili ili Watanzania waweze kunielewa vizuri kwamba tumeona kuongezeka kwa wagonjwa wa Uviko 19 katika nchi za jirani. Wenzetu Afrika ya Kusini, wiki 4 zilizopita walikuwa na wagonjwa wapya 47,429, lakini wiki hizi za 4 za karibuni wamepata wagonjwa wapya 186,254. Lakini pia nadhani mmesikia wenzetu Kenya wametangaza pia ongezeko la idadi ya wagonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo kutokana na mwingiliano wa kibiashara baina ya nchi yetu na nchi nyingine, tumeona kama serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuongeza nguvu na jitihada za kusimamia afua za kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19, kwa kuwa nchi yetu ipo kwenye hatari ya kukumbwa na wimbi la tano la mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. Na njia nzuri ya kukabiliana na ugonjwa huu wa Uviko 19 ni njia ya chanjo. Wenzangu wote waliotangulia wameeleza umuhimu wa chanjo ya Uviko 19 katika kukabiliana na ugonjwa huu. Na kipekee tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanya maamuzi makubwa na magumu ya kuruhusu chanjo iweze kutolewa katika nchi yetu ili tuweze kuwalinda Watanzania dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19. Kwa hiyo Rais Samia alizindua chanjo hii tarehe 28 Julai 2022, na nafurahi kueleza kwamba toka chanjo imezinduliwa tumeweza kuwachanja Watanzania 4,684,059 sawa na asilimia 15.2. Kwa hiyo toka tuanze kutoa chanjo Hadi jana tarehe 1 Juni 2022 tumewachanja Watanzania takribani milioni 4.6, sawa na asilimia 15 ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao tunawalenga kuwapatia chanjo ya Uviko 19. Kwa hiyo tuna takribani Watanzania milioni 60. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia ya 70 ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ni takribani Watanzania milioni 21.5. Kwa hiyo tumepania kama Wizara ya Afya ikifika Disemba tuweze kuwapata Watanzania wengi ili tuweze kufikia kinga jamii, herd immunity, ambayo itatuwezesha kupambana na ugonjwa huu wa Uviko 19. Tunayo changamoto moja. Changamoto ambayo tunayo, kuna Watanzania wenzetu wamepata chanjo ya Sinopharm, Pfizer na Moderna ambapo walipaswa kupata dozi mbili, wao wamepata dozi moja. Kwa mfano, wateja ambao hawakurudi kupata dozi ya pili ya chanjo ya Sinopharm ni kama 308,164, sawa na asilimia 25. Chanjo aina ya Pfizer watu 147,345, sawa na asilimia 36 hawakurudi kupata dozi ya pili ya chanjo ya Pfizer. Na chanjo ya Moderna waliopata dozi moja na hawajarudi kwa dozi ya pili ni takribani watu 161,580. Kwa hiyo nitoe wito kwa wote ambao hawajakamilisha dozi kuhakikisha wanakamilisha dozi ya chanjo ya Uviko 19. Lakini kupitia jukwaa hili niwaombe sana wadau wetu wa maendeleo ambao mnatusaidia kupata dozi za chanjo, hususan serikali ya Marekani. Watu wanapenda dozi moja, mtu anataka apigwe dozi yake moja aondoke. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie chanjo ya JJ ili tuweze kuwapata watu wengi zaidi ambao wanataka kupata dozi moja. Lakini pia tunaendelea kuwaomba wadau wetu waweze kutuunga mkono kuhakikisha kwamba tunapata dozi za kutosha ili tuweze kuwachanja Watanzania wote. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi nataka kusema nimefurahi sana na ahadi yako kwamba Dar es Salaam hamwezi kushindwa. Ukiweza kuchanja watu wengi Dar es Salaam, maana yake watu wengi Tanzania wataweza kuchanja. Sasa hapa nilikuwa naangalia mkoa wa Ruvuma wanaongoza kwa asilimia 35. Ruvuma oye! Kwa hiyo ndiyo maana tumemwalika mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambapo tutampa tuzo kwa kufanya vizuri katika chanjo ya Uviko 19. Anafuatiwa na mkoa wa Katavi asilimia 24.6, Kagera asilimia 23.2. Nasoma kusudi Mheshimiwa Makalla aone wivu, awe juu pale. Kagera asilimia 23.2, Dodoma asilimia 23, Simiyu asilimia 22.9, Mwanza asilimia 18.1, Dar es Salaam asilimia 16.2. Sasa mimi yani namjua Amos Makalla hawezi kukubali kuwa namba 7. Lazima Dar es Salaam ishike namba yake moja, na mimi namjua Makalla, hili linawezekana. Dar es Salaam oye! Sasa nyie Dar es Salaam wajanja vipi? Mbona hamchanji? Ongezeni namba hii. Lakini kuna mikoa ambayo iko chini ya asilimia 10, ni pamoja na mkoa wa Kigoma asilimia 9.5, Njombe asilimia 9.4, Tanga kwetu nako waja leo kuondoka Majaliwa mama yangu asilimia 9.4, Rukwa asilimia 9.3, Singida asilimia 6.4, Songwe asilimia 5.7 na Manyara wanashika mkia kwa asilimia 3.5.
Sisi Watanzania tunapaswa kumshukuru na kumpongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Rais Samia alipoingia alifanya Tanzania kuwa sehemu ya ulimwengu ya watu kuelewa umuhimu wa chanjo na akaruhusu chanjo. Kwa hiyo leo Watanzania wanaweza wakaenda nchi yoyote, fursa ambazo tulikuwa tunaweza tukazikosa kama nchi yetu ingekuwa sio sehemu ya watu wanaochanja na kuelewa taratibu za kujikinga na uviko 19. Kwa wote tupige makofi kwa Mama Samia kwa kazi kubwa aliyofanya. Lakini pia ametoa fedha kwa ajili ya kununua chanjo, mbali za hizi za kusaidiwa, lakini serikali yenyewe imeona kwamba watu wake wasiangamie, tumeletewa chanjo za kutosha. Mheshimiwa Waziri, Dar es Salaam hatujawahi kushindwa kitu. Hili la chanjo sisi tuko 20%, lakini tulikuwa tunaongoza mikoa yote, ila tunaongoza kwa takwimu ukilinganisha na watu walioko Dar es Salaam bado ni wachache. Yaani kitakwimu tunaongoza kwa sababu 10% ya Watanzania wanakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo maana yake unapochanja watu 789,240 wakati kuna watu milioni 6 bado. Kwa hiyo tukuahidi, ninayo timu ya watu kuanzia kwenye Chama cha Mapinduzi, wakuu wa wilaya wazuri, wakurugenzi mpaka wenye vitu wa mitaa. Tunarudi nyuma kwenye kampeni hii ya kuhakikisha watu wetu wanachanja. Sisi hatujawahi kushindwa. Mapato tunaongoza, polio tumeongoza, usafi tunaongoza, jiji la 6 Afrika, Dar es Salaam ya 6 Afrika kwa usafi. Kwa hiyo leo tuje tushindwe chanjo, tulibanwa mashughuli, tunarudi kwa nguvu zote kuchanja.
As part of this critical effort, we are providing a surge of resources to support Tanzania's global COVID-19 vaccination plan. The United States government is programming an additional $300 million US in Tanzania, including $25 million through the United States Agency for International Development, or USAID, and more than $5 million through the Center for Disease Control and Prevention. To help Tanzania achieve vaccination goals, this funding will support activities that include investing in logistics to safely store and transport vaccines, strengthening healthcare workers' ability to support vaccination efforts, monitoring vaccine safety, and ensuring hard-to-reach and rural populations have access to vaccination. This builds on the more than $40 million US that the United States government has already provided in Tanzania to support COVID-19 through the President's Emergency Plan for AIDS Relief, or PEPFAR, the United States Agency for International Development, or USAID, the Center for Disease Control and Prevention, the CDC, the U.S. Department of Defense, and Peace Corps. To date, as the largest vaccine donor to Tanzania, the United States government has donated nearly 5 million doses of vaccine, both Johnson & Johnson and Pfizer. Global Vax builds on the U.S. government's continuing effort to achieve the global goal to vaccinate 70% of the world's population against COVID-19 in calendar year 2022. And the extraordinary commitment President Biden has made To donate more than 1.2 billion vaccines doses globally by the end of the year, 541 million of which have already been delivered to 115 countries around the world.